Unafikiri ni kwa nini ndoa nyingi hazidumu?
Ndoa nyingi hazidumu ni kutokuwa kuaminiana, kwa sababu tunapokuwa kanisani tunafundishwa kwamba bwana mwanaume atampenda mwanamke, mwanamke atamtii mwanamume. Sasa unakuta wewe mwanamke unabeba jukumu la kupenda mwanaume, mwanaume sasa atafanya kazi gani? Sisi tumeombewa wanawake kwamba tutatii, wanaume watatupenda.
Labda ikatokea umekuta message za kutisha kwenye simu labda ya mume wako, bahati mbaya, siombi iwe hivyo, utachukua hatua gani?
Kwanza mimi sina kawaida ya kufuatilia simu ya mume wangu. Yaani na vitu vya msingi vya kuzingatia kwenye mahusiano, msigombane. Tatizo la kwanza ni simu. Simu ndo inawafanya watu wengi wanaachana, wanagombana, wanafarakana. Kwa sababu gani? Mimi nilishamwambia, mimi bwana, kazi ninayoifanya ninadili na watu. Watu wananipigia simu saa nyingine mpaka usiku. Usije ukashangaa. Ukubaliane na mazingira ya kazi ninayoifanya. Kuwa mkweli. Mimi ninafanya kazi kwenye shule ambazo ni English medium, sekta kitengo ambacho nakifanya ninapokea simu muda wowote. Kwa hiyo alishakuwa anajua. Na ndio maana hata anapokuwa kazini anajua kwamba niko kazini, hawezi nisumbua. Atanitafuta muda ambao ananikaribia, anajua kwamba huyu mtu anatoka kazini anarudi nyumbani na ananitafuta. Lakini wengi wanagombana, wanafarakana, wanaachana kwa sababu ya simu. Wewe unajua kabisa mimi ni mke wa mtu. Ushaolewa, ushawekwa ndani, una tatizo gani tena kwanza kufuatilia simu ya mtu? Katumiwa message ni yeye ametumiwa message. Kama unaona kwamba labda kuna jambo la kuweza kusuluhisha, wewe ndio utaingilia kati kuweza kusuluhisha. Lakini sio kufuatilia simu ya mpenzi wako, mwenza wako, ndo mwanzo wa magomvi yote yanatokea.
Kuna comment moja nilikutana nao akasema kwamba jamaa alishakuwa baba mchungaji yule. Ni kweli?
Hapana, hajawahi kuwa mchungaji, ila tu kwenye huduma yetu mahali tunaposali ni mhubiri.
Yeye ni mhubiri. Sasa ni waga unapeleka kufanya nini sana sana?
Mimi kanisani ni muandaji wa nyimbo za kwaya, ni mwalimu anayefundisha kwaya kanisani. Na mimi pia nikiwa mmoja wapo naimba.